Sasa wote mmesikia habari ya biashara aliyofanya mama kuhusu bandari zetu, au kuna mwananchi wa Isaka hajasikia? Kama hujasikia habari ya bandari zetu kugawiwa kwa Dubai, naomba unyoshe mkono kama hujasikia. Kama umesikia, naomba unyoshe mkono. Kwa wote mmesikia huo mkataba uliosainiwa na serikali yetu kwa maagizo ya mama na ukathibitishwa na bunge na kina Mheshimiwa Jumanne Kishimba, unasema hivi, kuanzia mkataba huo utakapoanza kufanya kazi, bandari zote za baharini, za maziwani na za nchi kavu kama Isaka zitawekwa chini ya usimamizi na uendeshaji na zitaboreshwa au kuongezwa ufanisi na kampuni ya Dubai Port World inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Kwa hiyo kwa mkataba huu Isaka, msije mkashangaa mkiona Isaka inaanza kuwekwa mabango yanayosema Dubai Port World, na pengine msije mkashangaa ukifika Isaka simu yako inaanza kukuambia welcome to Dubai, kama ilivyo ukienda Loliondo sasa hivi. Ukienda Loliondo kule walikopewa hao wa Dubai hifadhi huko Ngorongoro na Loliondo, ukiingia tu maeneo yale simu inakwambia welcome to Dubai. Mnanifahamu? Ukija ukaona simu inasema welcome to Dubai, ujue ni kwa sababu wenye mali hii hapa sio nyie tena, ni wa Dubai, kwa sababu ya mkataba uliosainiwa kwa maagizo na kwa amri ya Rais Samia Suluhu Hassan na ukathibitishwa na kina Mzee Kishimba na wenzake. Sijasema mumzongezonge, nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Mkataba ule unazungumzia sio tu bandari za baharini na za maziwani na za nchi kavu kama Isaka. Mkataba ule vile vile unazungumzia maeneo maalum ya kiuchumi. Ukienda Dar es Salaam pale Ubungo, kama unaelekea Buguruni kulia hivi, kuna eneo la viwanda linaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin Mkapa. Lina viwanda vingi sana na vyote vinatengeneza bidhaa kwa ajili ya kuuzwa nje. Nalo limo kwenye huu mkataba na litakuwa chini ya Dubai Port World. Mkataba huu unahusu vile vile maeneo ya maegesho ya mizigo ikitoka bandarini au kabla haijaingia bandarini. Kwenye mkataba maneno ya Kiingereza yaliyotumika yanaitwa logistics hubs, maeneo ya utunzaji wa mizigo kwa Kiswahili rahisi. Kwa hiyo sio bandari tu, ni pamoja na maeneo maalum ya kiuchumi pamoja na maghala yale ya kuhifadhia mizigo ikitoka bandarini au ikiingia bandarini.
Nayo ni mali ya Dubai Port World. Sio hayo tu, sio hayo tu. Mkataba huu unazungumza maneno ambayo mimi sina shaka, nina shaka kama rais aliusoma, nina shaka hiyo. Nina shaka kama mtu mwingine yeyote wa serikali aliusoma. Nina shaka kama wabunge waliusoma, walipiga makofi najua. Nina shaka kama walisoma. Kuna maneno yanasema hivi, sehemu nyingine inayohusu watakayopewa Dubai Port World, maneno yaliyotumika ya Kiingereza ni transport corridors. Sasa ndugu zangu wa Isaka, transport corridors ni nini? Transport ni usafirishaji, corridors ni njia, njia za usafirishaji. Nyie mnafikiri njia za usafirishaji ambazo wanapewa hawa Dubai Port World chini ya mkataba huu ni vitu gani? Mnafikiri ni vitu gani? Msinyamaze. Njia za usafirishaji. Kwa hiyo sio bandari za baharini peke yake, si bandari za maziwani peke yake, sio bandari za nchi kavu kama Isaka peke yake, sio maghala ya kuhifadhia mizigo peke yake, ni pamoja na njia za usafirishaji. Ni vitu gani hivyo? Hawa waheshimiwa hawa, nani aliyeuliza bungeni hii njia za usafirishaji tunazowapa hawa Waarabu ni kitu gani hasa? Sijasikia, kwa sababu hawajauliza. Hawajauliza kwa sababu waliambiwa mama ameshasema usainiwe, tunamlinda mama, tunalinda chama, wakapiga makofi. Njia za usafirishaji ni vitu gani kama sio barabara, kama si reli ya kisasa inayojengwa? Ni nini? Ni nini? Sasa sio hayo. Mkataba huu unasema hawa wa Dubai hawa wakitaka ardhi nchi hii, si wako hapa, wakisema tunataka ardhi tupanue hii Isaka Dry Port, mkataba unasema serikali ya Tanzania itahakikisha wanapata ardhi hiyo, na serikali itahakikisha hakuna mtu mwingine yeyote kwenye ardhi hiyo. Nyie watu wa Isaka mko salama kiasi gani na mashamba yenu?